Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, ebana, niko na mwanadada mrembo kabisa kama unavyomuona, anaitwa Fei Momo. Ni mwigizaji lakini vile vile ni video vixen. Ametumika kwenye ngoma za wasanii wengi hapa nchini, lakini vile vile ni mtu ambaye sasa hivi anafanya comedy na amefanikiwa kufanya kwa asilimia kubwa. Naona video zako zinaenda viral sana. Momo, vipi?
Poa.
Kama kaa.
I'm good.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Okay. Moja ya vitu ambavyo Mungu alikubariki sana ni kukuumba. Huwa unajivunia.
Of course. Najivunia ndio. Kwa sababu kuna wengine wanaenda mpaka nje kufanya surgery, lakini mimi niko natural.
Kuna wanawake wenzako ambao huwa wanatamani namna ulivyoumbika na wao pia wanaonesha kukutamani wewe waziwazi, wanakuambia da, natamani ningeumbika kama wewe mimi.
Kuna wanawake wengi tu huwa nikikutana nao wananisifia. Na wanatamani, yani wanatamani, wananiambia hawajizuii.
Okay. Kuna namna huwa unahisi umbile ambalo Mungu alikupa ni mzigo kwako au wewe pia unafurahi sana kuwa kama ulivyo?
Mimi sijaona kama mzigo na ninafurahi, lakini kuna kitu ambacho mimi naona kawaida tu kwa sababu mimi si ndo nimeumbwa toka mdogo niko hivyo hivyo. Kwa hiyo ila mtu ambaye hana ndo anakuona wewe uko tofauti. Lakini ukiwa nacho unaona tu kawaida.
Okay. Okay, natamani uniambie hivi Fei, kwa kawaida yani kwa toka umeanza kuwa mtu mzima, umebalee, umeanza kujitambua hadi hapo ulipofika. Kwa kawaida kwa siku unaweza ukatongozwa na wanaume wangapi?
DM au wapi?
Yaani tujumlishe kuanzia DM na tujumlishe kuanzia DM na kawaida. Unaweza ukatongozwa na wanaume wangapi kwa siku?
Kwa siku hata 1000.
Wanaume 1000. Wanaweza kufika 1000.
Wanafika.
Na hao wanaume 1000 wanakuwa wote wa Tanzania au ni nchi tofauti tofauti?
Wanakuwa nchi tofauti tofauti.
Wanakuwa nchi tofauti. Lakini asilimia kubwa ni wa nchi gani?
Naweza nikasema wamegawana. Ila Tanzania ni sana.
Tanzania ni sana. Wanakuwa ni wa vijana wa kawaida, Wanyamwezi tu wa mtaani ambao wanakufuata DM, aidha wanakuwa ni wasanii.
Mchanganyiko, kuna wasanii, vijana, wazee, mababa, mibabu.
Mchanganyiko.
Wote wanani DM.
Okay. Kwa experience yako kwa hizo rika zote ambazo huwa zinakutokea, wewe unaonaga rika gani ambayo kidogo ukizipa nafasi zinakupa kile ambacho wewe unakipenda?
Sijakuelewa.
Yaani so umesema hapo kuna namna wengine wanakufuata ni wazee, wengine wanakuwa vijana wa kawaida, wengine wanakuwa mababu, wengine wanakuwa mababa wa rika za katikati. Ndio nikauliza kati ya mababa, mababu, vijana au akina kaka, unahisi ni kina nani ambao ukidate nao huwa wanakupa kile ambacho wewe unakipenda?
Kudate nao? Hapana, sijadate nao. Hakuna mtu ambaye nimedate naye nimekutana naye mtandaoni. Hakuna.
Okay. Hakuna kabisa.
Hakuna kabisa. Yaani mtu
Kwa hiyo wote wanaokujaga kwenye DM huwa unawatolea nje.
mi watu wengi wanakuja DM wananitongoza, wengine wanakuja kwa njia ya kazi, yaani kwenye matangazo mtu anakuja, wanakutongoza, yani unampa namba, anakupa deal, unampa namba, mwisho wa siku sio tangazo, sio nini, and then anakuja mnaongea, lakini mwisho wa siku mnaishia mtu anakuwa anakuhitaji.
Anakuambia nitakupa deal. Okay. Na hivi Fei, wewe una mpenzi ya dhati au na wewe pia ni kwamba hutaki sana mwanaume akusumbue, unataka tu mtu aelezee shida yake na maisha yaendelee?
Na mapenzi ya dhati.
Na una mtu wako ambaye uko naye kabisa, umetulia naye, au kwa sasa bado status yako haieleweki?
Swali gumu na ni jepesi.
Swali ni gumu. Kwa sasa hivi Fei Momo yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Mahusiano ambayo yako serious au ni mahusiano ambayo sasa hivi anapumulia kwenye mipira?
Mahusiano ya kawaida tu yako, yani sijui yako serious, sijui yako, yani yapo ni mahusiano. Wewe elewa tu ni mahusiano.
Okay. Sitaki kuamini kwamba Harmonize hayupo katika orodha ya watu ambao wamewahi kuja DM. Kuwa mkweli, kwa sababu tunajua vitu vyako ndio vitu ambavyo Harmonize hawezi kulala bila kuviona. So nataka uwe mkweli katika ile. Ni kwamba katika wale ambao wamewahi kuja DM kuonyesha hisia zao, Konde Boy yao yao yupo kati yao.
Harmonize mimi simfahamu kiukweli.
Umfahamu Harmonize?
Namfahamu kama msanii, lakini kwenye DM zangu hajawahi kutokea.
Hajawahi kutokea. Unahisi hajawahi kutokea kwa sababu hujafika viwango vya wale anaowataka au vipi?
Jamani, kwani mtu kumfuata mtu DM si ni moyo wake? Lakini kuna wengi tu wamenifuata, wengi. Ukiachana na huyo Harmonize, kuna watu wengi wamenifuata ila sitaweza kuwataja.
Hawezi kuwataja, lakini wakongwe.
Ni wasanii wakubwa sana na wengine hadi wanawake zao tena wako on trending, lakini siwezi kuwataja.
Hela ipo. Bado. Sasa wakija kwako wanakuambia nini?
Wao nadhani wananifuata nini? Si wananitaka.
Si ndio hivyo, wakija kukutaka sasa wanakuambia nini? Yaani wewe unawauliza, wewe mbona una mtu wako? Mbona wewe una mwanamke wako fulani, anakuambiaje?
Sijai kujaji, yani kwamba eti wewe una mwanamke wako si nini, wanaume wameambiwa kutamani. Mimi ni msichana mzuri, nina appearance ambayo mwanaume yoyote nikikatiza ambaye rijali lazima tu atageuka. Sasa imagine kaniona huko mtandaoni anashindwaje? Yani kitendo hata hanioni, kunitongoza tu huko DM. Mbona ni kitu cha kawaida tu kutongoza.
Kweli eh? Vazi unalopenda sana ni vazi gani?
Mimi napenda tu kuvaa normal tu yani. Yaani mimi navaa kila nguo yoyote ile navaa.
Okay.
Yaani nguo zote duniani navaa. Mradi ni nguo lakini navaa.
Okay. Kulikuwaga na scandal niliwahi kusikia kwamba eti wewe ulikuwa unatoka na Nay, ni kweli?
Hapana, mimi sijai kudate na Nay wa Mitego.
Sio kweli eh?
Ah, sio kweli.
Habari za uzushi.
Ni basi tu vile kwenye interview mtu ukiongea kidogo watu wanachukua kale ka clip basi wanaunganisha unganisha vipande basi tu, lakini mimi sijawahi kudate naye. Kwanza yani sijawahi hata kuwa karibu naye.
Hujawahi kuwa hata karibu na Nay?
Sijawahi.
Kweli eh? Okay. Nataka uniambie kwa nini sasa hivi umegeukia kwenye upande wa comedy?
Mi napenda kuigiza, napenda yani sanaa naipenda tu, iko kwenye damu. Kwa hiyo nafanya kila kitu tu kwa sababu napenda. Kwa hiyo najikuta kumbe nikifanya hivi naendana nacho. Kwa hiyo nikipata ideas lazima niifanye.
Okay, na unahisi kwa nini ulimchagua sana Baba Angela? Sijui Baba Angela ule ndo ambaye mnafanya naye content nyingi. Kwa nini ulimchagua yeye?
Kwa sababu anajua.
Au ndo mwenye familia?
Familia gani?
Yaani ndo mwenye umiliki wa kasri?
Sijakuelewa.
Au ndo anayekumiliki?
Sasa Baba Angela si ana Mama Angela au mjui Mama Angela?
Unaweza kama Mama Angela mpili.
Ah, mimi sio Mama Angela. Mama Angela yupo, Baba Angela yupo.
Mama Angela huwa ana wivu labda mkiwa mnaigiza na Baba Angela.
Mama Angela ananijua, sio kwamba anijui, na anajua kwamba si wote ni wasanii na ni waigizaji.
Okay.